Baba yake mzazi pamoja na baba yake mdogo akiwa na jeshi la polisi wakiwa wamemshikilia. Hii unaweza kuona kabisa namna ambavyo alivyotenda. Sio tukio zuri na ni tukio la kikatili kweli kweli. Jeshi la polisi wanahakikisha kwamba jeshi la polisi linahakikisha kwamba anaweza kufika salama katika vyombo vilivyokuwa vya usalama. Watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kufika maeneo haya, lakini usalama wake nao ni kitu cha muhimu kama hivyo unavyoweza kumuona baadhi kitu kizuri. Basi kama unavyoweza kumuona watu wengine wanalia hasira za wananchi wakiendelea kumzomea na wengine wakiendelea kutokana na kile ambacho ameweza kufanya. Wananchi wameonekana na hasira kweli kweli, wengine vilio cheza hasira na wakisema kwamba hicho kitu ambacho amekitenda sio kitu kizuri, na pengine raia walitaka kujichukulia sheria mkononi kutokana na kile ambacho kimetokea. Watu wana hasira kweli kweli, watu wameumia kutokana na kitendo chake cha kinyama alichoweza kukifanya. Ni mamia ya watu ambao wameweza kujitokeza huku Mwananyamala, watu mbalimbali ambao wameweza watu wameweza kujitokeza. Habari yako dada?
Kabla saizi mzima.
Safi, mzima. Kwa majina unaitwa nani?
Na kwa jina naitwa Adia Bakari Balamwa.
Hadija ni mkazi wa Mwananyamala. Kutokana na tukio hili ambalo limetokea siku hii ya leo, maoni yako ni yapi?
Mie nimesikitika sana kumuua babake huyu kaka. Tena sana tu.
Ndio.
Alichokifanya sio kitendo kizuri.
Wewe una ukaribu na familia hii ama wewe ukaribu wako ukoje?
Hapana, mimi nimekuja tu kuangalia. Lakini leo imeniuma kwa kweli.
Ndio.
Sawa.
Sio kitu kizuri na kitendo cha kukemewa. Unadhani chanzo kitakuwa ni nini?
Sijajua bado. Sijajua kabisa.
Unawaasa nini sasa vijana ambao wenye matukio ya ajabu kama haya?
Wasirudie watu wenzangu.
Wasirudie. Jeshi la polisi tumeona hapa likiendelea kufanya kazi yake vizuri, limeweza kuondoka na mtuhumiwa. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu naomba wamsamee. Basi.
Yes, mtazamaji wa 69 Media Pro, kama hivyo unavyoweza kuona gari la polisi likiwa linaondoka na miili ya watu wawili ambayo imefukuliwa leo hii hapa Mwananyamala, ambapo kijana ameweza kumuua baba yake mzazi pamoja na baba yake mdogo. Kama hivyo unavyoweza kuona ni simanzi kweli kweli, miili ya watu wawili, baba mzazi na baba mdogo wa kijana, ndivyo hivyo inavyoweza kuondoka na gari la polisi. Wananchi mbalimbali wameweza kujitokeza hapa Mwananyamala wakiwa wana huzuni kweli kweli. Ni kijana ambaye ameweza kufanya tukio hilo siku ya jana majira ya jioni na kuweza asubuhi kabisa kwenda kuichimba shimo na kuweza kuifukia. Kama hivyo unavyoweza kuona na ambavyo jeshi la polisi linavyofanya kazi yake, na kijana mwenyewe mpaka hivi sasa tayari ameshakamatwa, yupo waona umati wa watu ambao wameweza kujitokeza hapa na kuja kushuhudia kile ambacho kimeweza kutokea tangu asubuhi. Sisi tumebahatika kufika hapa na watu ni wengi kama kweli kweli, watu mbalimbali wanaonekana ndugu jamaa, marafiki na majirani ambao wameweza kufika hapa. Ni umati kweli kweli, mamia ya watu wameweza kufika hapa. Ni simanzi ya aina yake. 69 Media tupo hapa kuletea kile ambacho kinaendelea hapa. Ni tukio la kusikitisha, watu wawili wameweza kuuliwa, baba mzazi pamoja na baba mdogo ambaye wameweza kuuliwa na kijana ambaye inasadikika ametokea alikuwa anaishi Dar es Salaam na baadaye aliweza kuelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha na baadaye kuja kurudi hapa nyumbani. Watu ni wengi kweli kweli, kama hivyo unavyoweza kuwaona, mamia ya waombelezaji wameweza kufika hapa Mwananyamala. Ona vilio, ni vilio kweli kweli, watu wanalia, ndugu jamaa na majirani ambao wanaweza wanawafahamu wahusika wanalia. Ni simanzi ya aina yake, ni simanzi ya aina yake. Watu mbalimbali, mamia ya watu ambao wameweza kufika ama kushuhudia tukio hili la simanzi ambalo limeweza kutokea siku ya jana na siku hii ya leo. Jeshi la polisi wameweza kuwafukua na kuweza kuwapeleka hospitali na taratibu nyingine ziweze kufanyika.